Mtu toa 10,000 ulishwe keki na dada yako. Amina. Shoferi analishwa keki na yeye.
Ndio mtoni wa keki hii, ila kiufupi tunaomba tusipoteze muda, tunaomba bibi harusi aweze kuombea keki hii.
Mwenyezi Mungu bariki keki hii, sababu ni chakula ambacho kinatupa nguvu na itakasa kwa damu takatifu ya Yesu. Amina.
Kwa hiyo tunaanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Anu.
Alafu niwaombe wale walioko nyuma ya wachungaji msogee nyuma. Wale mlioko nyuma ya wachungaji mmewabana wachungaji, sogeni nyuma.
Mwalimu popote pale alipo anahitajika mbele jamani.
Rudi Mtibiro. Aya, Mtibiro. Mtibiro. Mtibiro urahamagawe Mtibiro nuze. Aya, aya. Makofi na vigelegele. Habari chonde chonde, andikeni habari za kweli. Msiandike habari za uongo. Andikeni habari za kweli.
Mla keki. Naomba niwekee hapa shilingi 10,000 kwa ajili ya nauli. Hamna kutoka hapa, ninawaomba.
Jamani. Hapa wengine
Kama wewe ni binafsi kaka,
anasema hizi zote. Aya.
jamani, 10,000 anadondoka.
Aya. Asante. Asante. Kaka mtu toa 10,000 ulishwe keki na dada yako. Amina. Shoferi analishwa keki na yeye anamlisha. Anasema 10,000 hii hapa nakula keki. Jamani. Haya. Anakula keki kwa gharama ya shilingi 10,000. Anasema 10,000.
Anayepatia 10,000.
Asante. Ni wakati wa keki jamani.
Amepata kaka mtu, sijui mdogo mtu.
Unachama kweli kweli na wala sio pole pole. Haya.
Hauna potea. Hauna hela.
Amina. Jamani, leo watu wanakula keki.
Nauli hiyo, nauli inaongezeka tu, inaongezeka jamani. Pigeni vigelegele kwa wala keki.
Makofi na vigelegele kwa wana keki. Jamani, haraka iliyo nzuri. Haraka haraka yenye baraka.
Jamani, wako wanajitahidi kutafuta nauli eh? Nauli ya keki inaongezeka.
Asante. Niombe wahudumu wanaendelea kuwahudumia wale waliohudhuria sherehe hii kwa ajili ya chakula. Waendelee kuwahudumia vizuri kwa ajili. Mama mchungaji analishwa keki. Mama Rurubini analishwa keki.
Mama mchungaji hajampa nauli. Mama mchungaji hajamilisha nauli, hajakamilisha nauli mama mchungaji.
Jamani, anasema haisumbui, anasema haisumbui.
Hapana, bibi kwenye nauli hapana.
Asante.
Bibi kwenye nauli ni hapana.
Asante. Asante.
Kachungike ushungi.
Asante.
Weka koni ushungi tuondoke hapa.
Keki anaondoka taratibu taratibu. Asante. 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 Mama mlezi, mama wa ubatizo,
Mama ubatizo hajatoa nauli bado.
mama mstaafu anatoa nauli.
Ametoa nauli shilingi 2,000.
Amina. Jamani, muongeze jamani. Asante sana mama. Anaimeza taratibu taratibu. Asante jamani, niliwaambia leo kama una mdomo mdogo utapata shida sana kula keki. Asante. Ni wakati wa keki. Ni wakati wa somo la keki. Tunaendelea na keki. Tunaendelea na somo la somo liloko mbele yetu ni keki. Asante sana. Asante. Asante. Jamani, mtoto ajara keki jamani. Mtoto ajara keki basi hata kidogo jamani. Alishangaa wakati mama anameza keki. Basi mpokelee mtoto, utamlisha baadaye. Pole pole, taratibu taratibu. Jamani.
Ni wakati wa keki jamani. Tunaendelea na keki. Ni wakati wa keki. Ni wakati wa keki. Mama Flora anakula keki vizuri kwa utaratibu kweli.
Hajatoa nauli, lakini amekula keki, hajatoa nauli.
Atalipa nauli, hamna shida, haisumbui. Na hata kama atakwama, huyo ni mzee, atawaombea mfike salama. Hamna shida. Ni wakati wa keki.
Ameshasaulika, anaitwa Mashaka. Ninamuomba mbele shangazi yangu jamani. Wachungaji wote na wazee wa kanisa, watumishi wa Mungu, tunaombeni mkapate upendo.
Haya, wachungaji, wazee wa kanisa mahali pale walipo, basi waje wakapate keki.
Waje wakapate upendo wa keki.
Wazee wa kanisa, wainjilisti, wachungaji, basi na keki. Mheshimiwa Kapteni Mesha Kirukusa anamwombea amani. Anafuatia mchungaji mstaafu Alexander James Busiga, anafuatia mchungaji David, anafuatia mwinjilisti wa kanisa la makao makuu ya Dinari Mheshimiwa Poro wa Poro.
Wazazi, watoto waje wale keki.
Asante. Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, karibu mpate keki jamani.
Tuendelee na mambo mengine. Tunaomba tuletee shilingi 10,000.
Wazee wa kanisa, karibu mpate keki pamoja na wale wazazi.
Tunaomba tuletee shilingi 10,000.
Wimbo mzuri sana, wimbo unaotia moyo, japo sehemu unaumiza. Unaposikia wimbo huo, asante, barikiwe sana. Niliwaambia wale wala keki waje wapate keki,
Harusi kama walivyo, tunaombeni waje wapate keki.
wapate vyombo kwa ajili ya
Tunaombeni tuandalie vyombo vya zawadi.
vyombo vya kuwekea zawadi.
Tunaomba tuandalie vyombo vya zawadi.
Haya, wanalishwa keki watoto wa bi harusi. Ama kweli,
Sina cha kukulipa mama.
asante, asante.
MC namba 2, naomba uniitie baba kipenzi anaitwa Mwalimu Tanu.
Mwalimu Tanu hajaonekana maeneo haya jamani.
Sijamuona. Kwa nini anikimbia mwanae?
Mwalimu Tanu tunaomba awakilishe walimu wengine wote.
Hala hala, tunahitaji kuondoka. Jafeti, popote pale ulipo.
Vyombo vya zawadi tafadhali, tufanye haraka haraka iliyo nzuri.
Hala hala, chombo cha zawadi kinahitajika.
Ni wanaume ambao hawawezi kufichika, wako vizuri. Ni mitambo ya wanaume, taratibu taratibu.
Wameshiba watie aibu.
Ni wanaume wasiotia aibu.
Ndio maana dada yangu alichanganyikiwa.
DJ kidogo. Godfrey, sogea kidogo kulia, kushoto, kulia kwako. Mbona unabana kushoto kwako? Sogea kulia kwako kidogo. Usisogee kule. DJ turekebishie mitambo. Jamani, Godfrey alipoitwa alianza kusogea kushoto kwake. Godfrey tafadhali, chonde chonde, usisogee kushoto kwako, hujakabidhiwa bwana. Unajisogeza sogeza kule kulia, kushoto kwako. Sogea kulia kwako, bado hujakabidhiwa. Godfrey, acha ujanja huo. Tumesha kuona. Tumesha kuona. Ni wakati wa keki jamani. Haya, DJ wa